لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa zote njema anazistahiki ye Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake wala wakarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumeafikiwa na Mola Subhana ili tuweze kukutana na kuendeleza msururu wa kipindi hiki, kipindi kikiwa ni tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ada ni mimi wako studioni Suleiman Ali. Na tukiwa tunamsubiri shekhe aingie hapa ili aungane nasi, tutakumbushana yale ambayo tulikuwa tukijadiliana, na tulikuwa tukijadiliana mambo ya tauhid, yani Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja. Hii ni baada ya kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo, na ikiwa yupo inabakia bahthi, je, ni wangapi? Ni mmoja au ni wawili au ni watatu au wanne? Tukasema kwamba dalili na ithbati zenye nguvu ni kwamba tauhidi ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na kumpokesha na wala hana mshirika wake. Hii bahthi tutaiangalia kwa undani, kwa sababu mtu ambaye atasema Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mmoja, kutakuwa na mapungufu ambayo yatakuwa ni yenye kuangaziwa na shekhe wetu. Na bila kupoteza muda, namuona shekhe ameshawasili katika studio. Inshallah tutakwenda katika mapumziko mafupi ili aweze kustarehe, ili tuweze kuendelea na kipindi chetu.
هو الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك.
الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم صل وسلم وبارك على المصطفى وآله الأطهار.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, na kama unavyoona shekhe ameshawasili katika studio. Kipindi ni Tumjue Allah na bahthi ya leo ni tauhidi au upweke wa Mwenyezi Mungu, na atakaye tufafanulia zaidi katika msururu huu na kama ada ni shekhe wetu Sheikh Salim Mwega. Bila kupoteza muda namwalika tena katika studio hizi, kimwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Vipi hali Sheikhna?
Alhamdulillah, kwa dua zenu twashukuru, alhamdulillah.
Mzima? Karibu.
Mwenyezi Mungu anatuhifadhi, alhamdulillah.
Naam. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hii ni siku nyingine ambayo tumeamka alhamdulillah salama. Mwenyezi Mungu ametuepushia balaa na wale waliopatwa na mitihani ya ugonjwa wa korona, Mwenyezi Mungu awasaidie waweze kupona haraka insha Allahu taala, na walioaga dunia Mwenyezi Mungu awe atawasamehe insha Allah taala kasoro zao. Tukiendelea na bahthi zetu ambazo tulikuwa nazo kama ulivyoelezea kwa mwanzo, ni kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusu tauhid, na ili kuharakisha kidogo, tukikumbusha yale ambayo kidogo yalizungumzwa, ni kwamba tulizungumza kuhusu tauhid, faida zake ambazo zipo.
Naam.
Tunapata wasomi kama vile Sayyid Tabatabai anaelezea ya kwamba pia ya kwamba katika tafsiri yake ya Mizan kwamba binadamu wote kwa ujumla mafanikio na saada ya maisha yao, saada yani kwa maana ya success na mafanikio, hawawezi kupata kiujumla ila kwa njia ya tauhid. Bila tauhid hawezi kupata mafanikio, hawawezi kuendelea, hawezi kukamilika zaidi. Sasa na alitaja nini nukta zile ambazo zaweza kuthibitisha jambo hili, yani dalili hii ya kuthibitisha jambo hili inategemea nukta kadhaa, nukta tano takriban. Na nikielezea tu kama vile tulivyoelezea kwenye kikao cha nyuma kwa mukhtasari sana, ni kwamba nukta ya kwanza inasema binadamu ukamilifu wake haupatikani ila katika jamii. Yani hawezi kujitegemea akasema mimi nitakamilika peke yangu. Yani anahitaji kuwa pamoja na wengine katika mambo, yani katika nyanja zote zile ambazo yuko binadamu anahitaji kushirikiana na mwenzake.
Naam.
Na tuna pia pata binadamu pia kuna maisha yake katika jamii ni kitu ambacho ni katika maumbile yake. Ndio tunasema kwa Kiarabu al-insanu madaniyun bitab' au bilfitra.
Bitaba.
Tab' yani fitra, yani kwamba binadamu ana nini? Ana maumbile ya kuishi kwa pamoja na wenzake katika jamii, katika Madina, madaniyun, yani anaishi
Ambao wazungu wanasema man is a social being. Naam.
sasa naturally, kimaumbile binadamu yuko vile, si ati kwamba amelazimika. Ndio kuna wengine wametoa fikra wanasema hapana, binadamu ili aweze kupata maslahi yake aweze kupata maslahi ila kwa kupitia wengine. Kwa hivyo anakuwa ni mwenye kuingia kwenye jamii kwa maslahi, sio kwa ajili ya kimaumbile. Hayo tusiyazungumzie kwa sababu kuna mazungumzo mengi kuhusiana na nadharia zile zilizoko kuhusiana na binadamu kuingia kwenye jamii.
No, tawhid. Naam.
Sasa alafu pia vile vile binadamu ana karihatul istikhdam. Ada ya binadamu ni kwamba ili kufikia ukamilifu wake, chochote kile kinaingia katika njia ya kuweza kumkamilisha zaidi anakitumia. Yani ni mwenye kutumikiza vitu ili aweze.
Chochote kile, hata kama labda ni binadamu mwenzake.
Naam.
Almuhimu ni kwamba afikie kwenye ukamilifu wake. Hiyo ni nukta ilikuwa ya kwanza. Ya pili ambayo tulisema ni kwamba kuna dharura ya kwamba kuwe na kanuni za uadilifu, hukumu za uadilifu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa maadamu binadamu ana karihatul istikhdam, anapenda kutumia chochote kile, hata anaweza kuwatumia wenzake. Sasa kwa hivyo yule ambaye yuko dhaifu ataweza kutumika vibaya, anaweza kuumizwa, kudhulumiwa. Kwa hivyo ili kuchunga haki za watu wote katika jamii inahitaji kuwe na kanuni ambazo ni za uadilifu. Sasa hiyo ni nukta ya pili ambaye akili pia inakubali. Jambo la tatu ambalo lipo ni kwamba hizi kanuni hazitatoa athari yake ikiwa hazitakuwa zina nguvu ya kuzichunga katika kuzitumikiza, katika kuhakikisha kwamba zinatekelezwa. Lazima kuwe kuna yule ambaye anachunga utekelezaji wa sheria hizi. Na huyu pia kwa upande mwingine, ikiwa yeye atakuwa ananufaika na katika utendakazi wa sheria hizi, basi atakuwa hafai. Binadamu hawezi kufaa katika jambo hili. Pia sheria zinafaa kuwa ziwe zina kunini kuwatisha watu na kuwatia, kuwapa moyo, ndio bishara au kuwapa moyo katika jambo hilo ndio waweze kutekeleza.
Kuwapa bishara, Naam.
Na hizo ndio zinaitwa kanuni jazaia, yani kuwe kuna kanuni zingine za kulipizia, yani kuonyesha ya kwamba kuna malipo kwa ajili ya ukifanya hivi utalipwa hivi, utakifanya hivi utaadhibiwa hivi. Sasa kwa hivyo hii ndio hali nukta ya tatu. Nukta ya nne ambayo ipo ni kwamba pamoja na kuwa labda tumesema ya kwamba lazima kuwe kuna yule ambaye atasimamia na asiwe ananufaika na hizi sheria, kando na hivyo pia hizi sheria katika utekelezaji utakuta ya kwamba haziwezi kutekelezeka kikamilifu, kwa sababu binadamu anatafuta njia za kupenyea. Yani akiweza kukimbia na kutotekeleza basi atatekeleza. Kwa hivyo hizi sheria haziwezi kutekelezeka ipasavyo kwa hali zote, kwa kuwa kuna nguvu yenye kuchunga au kuna malipo.
Naam.
Mtu anaambiwa kwamba ataadhibiwa au atalipwa mazuri, haitoshelezi. Kunahitaji kitu kingine ndani, kwa sababu hizi nguvu ni nguvu za kiinje.
Naam.
Tunahitaji mchungaji ambaye ni wa ndani, ambaye ni tabia njema. Yani hii tabia njema ni kwamba binadamu baada ya kutenda atakuwa amepata ile sifa katika nafsi yake ya kwamba kitendo hiki anajiamrisha mwenyewe, anajikataza mwenyewe. Na hii kwa hivyo tunahitaji akhlaq, tunahitaji tabia njema.
Naam.
Yani kanuni bila tabia njema hazikamiliki, hata kama kuna mchungaji juu yake au mwangalizi juu yake, zinahitaji mtu nini zaidi, tabia njema. Sasa lakini pia vile vile tabia njema hii haitoshi. Nukta ya tano ambayo ndio ya mwisho, ikiwa hizi tabia, msingi ulioko katika tabia hii ya itakuwa ni misingi ya kibinadamu, yani mtu kama vile ilivyo ni kwamba neno tabia, etiquettes au morals kwa Kiingereza pia, hizi tabia ambazo zipo, kuna madrasa ziko kadhaa, kuna madhehebu tofauti tofauti ya akhlaq. Kuna wengine wanasema ya kwamba misingi yake ni kufikishia mtu saada, mafanikio.
Naam.
Mafanikio ya wapi? Hapa kiduniani. Yaani mtu anakuwa na tabia nzuri ndio awe na mafanikio. Kuna wale ambao wanasema, kuna wengine wana misingi tofauti. Sasa kulingana na misingi ya Kiislamu ni kwamba tabia inatakikana iwe misingi yake ni ya tauhid kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Naam.
Sasa akhlaki peke yake, akhlaki ikiwa itakuwa ina misingi isiyokuwa ya kimwenyezi Mungu, basi hatuwezi kusema ya kwamba huyu binadamu ataweza kujichunga na kufata sheria zile zinatakikana hata katika sehemu ambazo hakuna mtu karibu, kwa sababu kama sio kwa ajili ya binadamu mwenzake au kwa ajili ya kutaka sifa, asifiwe, au jina lake libaki kwenye historia, au ili aweze kufikia kupata Kile kitu ambacho anakusudia malipo mazuri ya hapa dunia, mafanikio, saada ya duniani, basi mahala ambapo atakuwa yuko peke yake atakuwa hawezi kutekeleza.
Naam.
Kwa hivyo tutakuta ya kwamba huyu mtu atakuwa hana kitu cha kumzuia kufanya maovu. Kitu ambacho kinaweza kumzuia ni imani ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu yupo, anamuona na atamwadhibu, na ye ana nguvu juu ya kila kitu.
Naam.
Na hii imani ya tauhid peke yake ndio inaweza kumletea mtu saada katika maisha yake. Na ndio sababu utakuta pia hata nchi zisizokuwa na imani ya Mwenyezi Mungu ni ngumu sana kupata saada ipasavyo hata hapa duniani na utekelezaji wa sheria. Lakini sheria, dini, sehemu zile ambazo dini ndio inatawala na imani ya Mwenyezi Mungu ndio inatawala na sheria zilizoko ni za Mwenyezi Mungu na tabia pia ziko na misingi ya Mwenyezi Mungu, utakuta watu wenyewe wanajipeleka katika kutekeleza bila kufanya kulazimishwa hata na nini na serikali ile au sheria zile, wanasheria. Sasa hii ndio ilikuwa dalili, hizi ndio zilikuwa dalili au hii ndio dalili ambayo ilikuwa inategemewa katika kuthibitisha au inategemea hizo nukta tano katika kuthibitisha jambo hilo.
Naam.
Ama ili tuingie kwenye bahthi nyingine.
Naam, tuna dakika 2, unaweza ukaintroduce tu hiyo bahthi. Naam.
Sasa tukirudi kwenye bahthi, yani zaidi, tukiingia zaidi ni kwamba baada ya kuwa ya kujua ya kwamba tauhid maana yake, umuhimu wake na faida zake kwa binadamu na katika maisha yetu, ni kwamba tauhid ambayo tunaizungumzia ni nini maana yake, undani wake ni nini, tunakusudia nini? Mwanzo neno tauhid limetokana na wahda. Wahda yani umoja. Umoja au oneness kwa Kiingereza au unity kwa Kiingereza pia. Neno hili ukiulizwa kilugha kila mtu anafahamu, ni kitu ambacho kiko wazi. Ukiambiwa moja, mtu atakuletea. Hata mtoto mdogo ukimwambia nipe mkate mmoja atakuletea mkate mmoja, au nataka mkate mmoja, ukimpa miwili anasema hapana, nataka mmoja. Anaelewa maana ya moja. Moja ni katika maneno ambayo yako wazi, yanafahamika, hayahitaji kufafanuliwa.
Naam.
Na hiyo kinyume chake ni wingi, yani kathra. Hiyo ndiyo maana yake. Ama sasa tukiingia zaidi kwenye maana inayokusudiwa katika tauhid ni kwamba nikiashiria, inshallah tuingie kwenye mazungumzo baadaye, baada ya mapumziko, ni kwamba tauhid ina maana, neno tauhid inayokusudiwa, kwa sababu tukirudi kwenye maana ya umoja au unity, umoja una maana kadhaa ambazo zinatumika katika maisha pia ya binadamu.
Naam. Naam.
Na tunakusudia nini? Sasa sisi tutatumia maneno mawili ya tauhid ya wahda ambayo yanatumika zaidi na wanafilosofia, yani katika tafsiri za filosofia, ndio tuweze kuelewa. Yani si ati kwamba ni kitu ambacho ni lugha ngumu, lakini matamshi yao ndio tunatumia, lakini maana ile ambayo sisi pia tunafahamu watu wote.
Naam. Naam.
Kuna kwanza kabisa maana ziko mbili ambazo wanatumia katika kufafanua maana ya umoja.
Inshallah.
Kuna alwahda alhaqa alhaqiqiya, yani kwa Kiingereza ni literal true unity, yani umoja halisi wa kweli au wa haki. Umoja halisi wa haki. Hii ndio maana ambayo ni ya kwanza. Kuna maana kama hii na hiyo ndio inayokusudiwa na tutaifafanua. Alafu kuna maana ya pili ambayo iko ni alwahda aladadiya, yani numerical, yani oneness au unity.
Oneness, naam.
Hii umoja wa kiidadi tutakuja kujua kwa undani
Idadi, naam. Na nini tofauti yazo inshallah ni baada ya muda usiokuwa mrefu.
inshallah, inshallah.
Mpenzi mtazamaji, bahthi unavyoiona ni bahthi nzuri, ni baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa ni wenye kurudi na kuendeleza inshallah.
هو الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم صل وسلم وبارك على المصطفى وآله الأطهار.
Karibu katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapa kwenye studio ni Suleiman Ali na pamoja nami ni Sheikh Salim Mwega. Tumeshaangalia mujtama unaopata saada ni mujtama ambao unafata Mwenyezi Mungu, una imani na Mwenyezi Mungu, kwa sababu utekelezaji wowote wa kanuni unahitaji imani hii, wa ila hapo katikati mtu atakuwa ni mwenye kufanya mambo wenye nguvu wakawadhulumu wale ambao hawana nguvu na vitu kama hivyo. Hapa tunaingia sasa katika bahthi ya pili ambayo ni bahthi ya siku hii ya leo, na kama ada ni shekhe wetu Sheikh Salim, insha Allah. Karibu tena.
Asante sana.
Naam.
Naam, kwa vile tulikuwa tumefikia tuwazungumzia tauhid na tumeelewa kwa ufupi saada ya binadamu inatokana kwa tauhidi tu peke yake. Yani bila tauhid binadamu hawezi kupata saada ipasavyo, mafanikio ipasavyo.
Naam.
Tukiendelea na maudhu hayo mengine ni kwamba tauhid, neno hili linatokana na neno wahda.
Naam.
Asili yake ni wahda. Wahda yani umoja na au unity kwa Kiingereza au oneness wasemavyo pia wengine. Sasa hii wahda kwa au umoja, ukiuliza mtu yoyote atakuelewa, atakwambia kwamba maana hii anaielewa. Hata mtoto mdogo hahitaji kueleza maana yake.
Naam.
Ni jambo ambalo wanasema katika mambo mengine kwa Kiingereza au kwa samani kwa Kiarabu wanasema ni katika badihiyat.
Badihi, yes. Naam.
Yani badihi, yani ni kitu ambacho ukifikiria tu maana yake unaelewa, hahitaji kutolewa dalili na nini ndio uweze kufahamu. Sasa hilo ni katika maana yake ya kilugha. Ama tukirudi kwa maana inayokusudiwa tauhidi katika falsafa au tusamahani katika akida, ni neno ambalo linalotumika na wanafilosofia.
Naam. Naam.
Hata ingawa sasa tukiangalia kwanza, tutaelezea maana maneno mawili ambayo yanatumika katika falsafa na katika matumizi ya kila siku, na maneno haya ndiyo ambayo yatatufikishia kwa kusudio linalokusudiwa kwa neno la tauhid.
Naam.
Neno la kwanza ambalo linatumika ni neno ambalo linaitwa alwahda alhaqa alhaqiqiya, yani kwa Kiingereza itakuwa ina maana ni literal true unity, yani umoja halisi wa haki.
Naam.
au wa kweli. Sasa umoja wa haki na wa kweli, hii ni maana ambayo tutakuja tutaielezea pia maana yake kwa undani ni nini kuna kusudiwa. Na maana ya pili ya wahda ni maana neno wahda al-adadia. Al-wahda al-adadia ni numerical oneness au unity, yani umoja wa kiidadi. Sasa tukiingia ndani kwa maana hii tunapata ya kwamba neno linalokusudiwa la kwanza hilo ambalo tumesema ni wahda alhaq alhaqikia, ni umoja halisi wa kweli na haki. Nini maana yake? Ni kwamba umoja huu ambao kusudiwa ni kwamba ni umoja ambao ndani yake hakuna kitu cha pili, yani upili au uwili au patikani. Ni kitu ambacho umoja ule ni katika dhati ya kitu kile. Yani dhati ni nini? Ni kama sijakosea kwa Kiingereza wanasema essence ya kitu. Sasa dhati ya kitu ni kwamba dhati yake imebeba kitu kile. Mfano wake ndio tuweze kuelewa maana ya dhati ni kwamba kuna vitu ambavyo ni dhati na kuna vitu ambavyo si dhati. Kama vile kwa mfano tunapoangalia chumvi. Chumvi katika dhati yake, ule uchumvi ni katika dhati yake. Yani hata ukiulizwa mahali popote ambapo unapoona kitu hakiwezi kuulizwa swali ndani yake, basi kinakuwa ni katika dhati.
Naam.
Yani kwa nini? Kwa mfano chumvi, kwa nini hauwezi kuulizwa kwa nini chumvi ni chumvi?
Ina ladha ya chumvi, uchumvi wake.
Kwa nini ina uchumvi? Kwa sababu ya kuwa unasema ya kwamba ni kwa sababu ni chumvi. Yani swali litakuwa hilo hilo, jawabu lake ndio hilo hilo swali. Yani ni chumvi kwa sababu au ni chumvi, ina uchumvi kwa sababu ni chumvi,
Ni chumvi. Yani ikiwa itatengana na hii ladha itakuwa si chumvi tena.
si chumvi tena, ni kitu kingine. Labda itakuwa ina sukari ndani yake, ina ladha ya sukari, basi itakuwa hiyo si chumvi, itakuwa ni sukari.
Naam.
Ama weupe wa chumvi si katika nini sharti au sio katika dhati yake. Ile rangi ni kitu ambacho sio katika dhati, ni kitu cha nje. Kwa hivyo uweza kukuta chumvi imekuwa imechukua rangi nyeusi, imekuwa rangi nyekundu, imekuwa. Kwa hivyo ukiuliza kwa nini chumvi imekuwa nyeupe, ni kwa sababu iko katika hali yake ya usafi. Lakini inapopatwa na uchafu utasema ya kwamba labda imekuwa nyeusi ama imechomwa kwa moto ikabadilika ikakuwa rangi nyeusi au nyekundu. Kwa hivyo hii rangi ni ya ziada, sio katika asili yake.
Yani kwa ibara zetu sisi wengine hatujaona pengine chumvi ambayo imebadilika sugar. Kuna sukari ambayo inaitwa brown sugar na white sugar.
Lakini usukari wake ule ni katika dhati yake.
Usukari upo Aha, lakini rangi inaweza ikabadilika.
Ikikosa usukari si sukari tena, lakini rangi inaweza kubadilika. Ama kama turudi kwenye binadamu, binadamu ni dhati yake ya kwamba ni binadamu. Sasa unapokosa ule ubinadamu wa ndani yake, yani sasa si binadamu, sio katika dhati yake ya ubinadamu, basi utakuta nini? Yeye huyo atakuwa si binadamu, ni kiumbe kingine.
Atakuwa ni kiumbe kingine.
Ama rangi ambayo ya binadamu, wekundu, weupe, weusi, umanjano, hizi rangi ni rangi ambazo zaweza kuwepo, naweza hazibadilishi ubinadamu wake, hazibadilishi, bado atabaki bado ni binadamu.
Urefu, ufupi.
Sasa hiyo ndio hali maana sasa tunayokusudia ya dhati. Sasa tunaposema wahda alhaq alhaqiqia, ni umoja ambao ni katika dhati na hautoki, yani kile kitu ni mustahil, haiwezekani ya kwamba kitu kile kikawa kingi zaidi ya kimoja, yani hakiwezi kupata upili au kitu cha pili.
Halisi.
Hiyo ndio wahda alhaq alhaqiqia. Ama kwa upande wa maana nyingine ya wahda aladadia, hii tofauti yake na hii ni vipi? Hii wahda aladadia ni ile ambayo utakuta ya kwamba ndiyo sio mustahili ati kwamba hakuwezi kupatikana moja nyingine kama hiyo. Yani kuna hii moja katika idadi, kuna ya pili moja nyingine ya pili kama hii ni moja pia, lakini haizuii kupatikana nyingine ya tatu pia, ya nne pia.
Naam.
Sasa hii kitu ambacho kinatenganisha hii na hii nyingine ni ile mipaka ya Kuwepo.
Mhm.
Yani kuna mipaka ambayo ipo ambayo imeitenganisha na hii nyingine, na hii mipaka ndio inaipatia nini umoja, na hii mipaka hii nyingine ina mipaka hii nyingine moja hii ambayo ni tofauti na nyingine, kwa sababu ina mipaka yake, imetofautiana katika mipaka, lakini vitakapokuwa viko pamoja, ile mipaka iondolewe, vikiunganishwa, kitakuwa tena si kimoja, bali vitakuwa ni vingi.
Mhm. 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 Ni vingi. Naam.
Vikiletwa pamoja, ile mipaka iondolewe, kitakuwa ni vitu, kitakuwa ni vingi, na bila bali bado pia vinaweza kuwa kitu kingine, vikawa nini, ni compound, murakkab.
Mhm. Mhm. Mhm.
Compound yani vitu kadhaa vimeunganishwa, vimekuwa ni kitu murakkab, kimeunganika, muunganiko wa vitu kadhaa, kama vile wasemavyo hata katika macho ya huyu mdudu ambaye ni inzi, wanasema macho yake ni compound, kama vile tulivyosoma shule.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Jicho hana jicho moja, yani jicho hilo moja unaliona linaitwa moja, lakini kuna macho mengi madogo yamekusanyika, ndiyo macho yake, tofauti na binadamu ambaye jicho lake linahesabika limoja.
Mhm. Macho mengine. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo inaitwa compound, na hii compound nayo pia ziko aina kadhaa. Kuna murakab ambayo utakuta ya kwamba kuna mtu tunasema ya kwamba ni nao aina kwa Kiarabu, na kuna nyingine inaitwa jins.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo sasa tusiingie tena sana kwenye nini falsafa huko ndani, hata ingawa pia inaeleweka pia kwa lugha nyingine.
Naam. Kwa ni bahthi ya falsafa zaidi.
Kwa mfano aina, kwa mfano binadamu ni aina fulani ya wanyama, hiyo sasa ni katika aina.
Mhm. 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 Yani bahthi ambayo ya biolojia tunaipata kwa classifications, tunasema kingdom Animalia, alafu inashuka inakuja chini. Naam.
Asante. Na mnyama huyu mwingine, ng'ombe ni mnyama, mbuzi ni mnyama, wote hawa ni wanyama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wote wana kitu kimoja kinashirikiana, ni unyama au mnyama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mnyama tunasema ni kitu kimoja, lakini si kimoja hivi, kuna aina ndani yake, wasemavyo nao katika Kiingereza, yani kwa Kiswahili.
Mhm. Mhm. Naam.
Na nao sasa, kwa hivyo kuna nao, kuna kwa Kiarabu wanaita hii ambayo ni juu, ambayo ni zinashirikiana inaitwa jinsi yani.
Jins.
Sasa ala kuli hal, sasa tukirudi hiyo sasa katika wahda adadia, tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na sifa ya wahda al-adadia kwa sababu tunapoangalia hiyo moja inaweza kuwa na wingi na ina mipaka ambayo imewekwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ile mipaka iliyowekwa ndio inaishinda, imeishinda ndio ikawa moja, imeshindwa na umoja wa kitu kingine, umoja wa kitu kingine ikawekewa mipaka ikawa imeshindwa.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini Mwenyezi Mungu umoja wake ni ule ambao haushindwi, yani umeenea, una nguvu mpaka kiasi ya kwamba hakuwezi kupatikana kimoja kingine.
Mhm. Naam.
Na ndio sababu tunakuta hata Qur'ani inasema ya kwamba Allahu alwahidul alqahar, yani Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye ni kahar, ni mshindi.
Naam. Alka. Mhm. Mhm. Mhm.
Hakuna mwingine ambaye anaweza kuja yani akaingia na akamnyang'anya umoja wake, kukawa kuna wawili.
Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tukitoa tena mfano mmoja mwingine mmoja wa wahda adadia pia tusisahau, ni mfano wa maji.
Mhm.
Maji yaliyoko kwenye hodhi au kwenye kisima.
Mhm. Mhm.
Maji haya tunayaona ni maji ambayo tunaweza sema ni moja.
Mhm.
Kwa sababu nini? Yako kwenye hodhi ni moja. Lakini utakapochukua vyombo, uchukue maji yale, uchukue maji mengine, hivyo kuwe kwenye vyombo tofauti tofauti, utakuta ya kwamba vile vyombo vinatofautiana.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo haya maji tunaita maji ambaye ni moja ambayo iko kwenye chombo hiki, maji nyingine ya pili, maji ya tatu. Sasa haya maji kwa nini yamekuwa moja? Yamekuwa ni mengi, lakini moja. Kitu ambacho kimesababisha ni kwamba yale maji yamepatiwa mipaka, unaona, yamefungiwa au yameshindwa kwa kubanwa na kuwekewa mipaka, yakawa ni maji ya chombo hiki, maji ya pili ya chombo hiki, lakini vikiotolewa vyote, maji yale yakikusanywa pamoja yanakuwa ni kitu kimoja, au yakiwekwa pa karibu yatakuwa ni karibu.
Mhm.
Kwa hivyo hii ndiyo maana wahda. Sasa sisi tunakusudia jambo hili, na kuna baadhi ya hadithi ambazo zipo zinazungumzia kuhusu maana hii inayokusudiwa, kama vile ilivyoelezewa na wanafilosofia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Neno hili tunakuta linapatikana Kwenye hadithi.
Mhm. Naashiriwa kwamba tuna dakika moja, sijui hadithi itaweza kutosha katika muda huu.
Naona hadithi yenyewe ni ndefu kiasi fulani ya Imam Ali, tuiweke basi kwenye kikao kingine
Inshallah kikao kitakachofuatia. Naam.
majaliwa inshallah.
Mpenzi mtazamaji, kwa ufupi leo tumejifunza kwamba kuna aina mbili ya umoja. Tunaposema Mwenyezi Mungu ni mmoja, ni kwamba ni umoja usiokuwa na wapili wake, sio kama idadi. Na tumesema kuna umoja wengine ambao ni umoja wenye upili, yani kuna moja, mbili, tatu, tunaweza tukahesabu. Tofauti ni kwamba ya kwanza ni kwamba haina mipaka. Mwenyezi Mungu hana mipaka, na kitu chochote chenye mipaka kina cha pili chake. Hata kama itakuwa kwa mfano umekiona ni kimoja sasa hivi, ina uwezekano wa kupata kitu chake cha pili. Haya ndio ambayo tumejifunza kwa leo, na inshallah itaendelea kuwa wadhih zaidi tutapokuwa tukisoma riwaya katika kipindi kitakachokuja siku hiyo ya kesho. Kufikia hapa hatuna budi kukuaga, tunasema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
الأسماء الحسنى